Kwa majina naitwa Noel Cloud Mboya, ni mzaliwa wa Arusha katika kijiji cha Moshono. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa kwa ajili ya kuleta malalamiko yangu mbele yenu kutokana na huduma mbovu ya afya niliyopatiwa katika hospitali ya mkoa wa Mount Meru. Kwanza kabisa, mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025 majira ya alfajiri, ilikuwa kama saa 10, nilipata changamoto ya kiafya nikiwa nasikia maumivu upande wa kushoto wa moyo pamoja na kutokwa na jasho jingi na kushindwa kupumua. Niliweza kuchukua hatua ya haraka kwa kwenda hospitali ya mkoa wa Mount Meru. Nilipofika pale niliweza kupokelewa na huduma nilianza kuanza kupatiwa. Huduma ambayo nakumbuka nilipatiwa kwanza, nilichomwa sindano kwenye paja, nikawekewa kanyula pamoja na nikapewa paracetamol ambayo ilikuwa ni IV. Baada ya muda nilipewa vidonge vipatavyo kama 10 vile, ingawa sifahamu kwa majina, vilikuwa vimeshaondolewa kwenye makasha yake. Nikameza, nikaandikiwa kuna vipimo ambavyo natakiwa nichukuliwe, ambayo ilikuwa ni kipimo cha damu, ECG pamoja na X-ray. Walijaribu kunifanyia kipimo cha ECG lakini ilishindikana. Hivyo nilisubiri mpaka asubuhi, akaja nesi mmoja akanichukua akanipeleka kwenye kipimo cha ECG pamoja na kipimo cha X-ray. Nilivyotoka kwenye X-ray bado nilirudishwa kwenye kitengo cha dharura ambako katika hospitali ya mkoa wa Mount Meru. Pale kwenye kitengo cha dharura ilifika majira ya saa 2, madaktari wakawa wanapeana zamu. Wakati wanapeana zamu wakawa wanapeana ripoti kuhusu mimi. Lakini wakati wanapeana ripoti walianza kuulizana maswali, huyu mgonjwa anatumia bima au anatumia keshi? Nikamwambia mimi natumia keshi. Daktari wa kwanza alianza kuniambia majibu yangu ya ECG yanaonyesha kuwa na matatizo makubwa. Alisema tatizo la kwanza ninalo alitaja ni myocardial infarction. La pili akaniambia na angina pectoris. Daktari wa tatu akaniambia kuwa moyo wangu upande wa kushoto umeanza kufa. Wa nne akaniambia kuwa kuna mishipa ya damu imeziba. Nikamwambia nini litakuwa suluhisho la tatizo hili kwangu? Wakaniambia kinachohitajika, unatakiwa utoe shilingi milioni 3.5, tukupe sindano moja na kidonge kimoja. Utoe hela nyingine milioni 2.800 kwa ajili ya kukodisha ambulance ya kukupeleka katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, Dar es Salaam. Nikamwambia kwa kipindi hicho nilikuwa sipo tayari, ila naomba wanipe ruhusa niende nyumbani kwa ajili ya kwenda kujiandaa na safari hiyo. Madaktari wale walikataa. Wakaniambia ninachohitajika ni lazima nitoe hiyo hela ili niweze kupata huduma. Nikamwambia hapana. Nikazidi kuwaomba na mdogo wangu niliokuwa naye pale akazidi kuwaomba. Lakini madaktari wale walikataa kabisa kunisikiliza. Baada ya muda waliniacha, wakamtuma nesi mmoja. Yule nesi alikuja na mfahamu kwa sura, na madaktari vile vile na wajua kwa majina na kwa sura vile vile na wafahamu. Wakamtuma nesi, nesi akaja akaanza kunibembeleza na kunisii kama nitakuwa ninalo shamba au ninazo ng'ombe niende nikauze ili niweze kutoa hiyo hela nipatiwe matibabu. Nikaambia pamoja na hayo naweza nikafanya utaratibu wote huo, lakini ni mpaka mimi nitakapofika eneo husika niweze nikafanya utaratibu huo. Nikiwa niko bado pale tunaendelea na majadiliano na wao, wakaniambia tutaenda kukufungia wodini. Nikawauliza mnaenda kunifungia wodini, sijakataa. Je, mnanidai kwa sasa hivi toka nimekuja mmenipa huduma? Wakaniambia hatukudai kitu. Nikamwambia kama mnidai ni kwa nini msinipe rufaa, msinipe majibu yangu, niende mbele kutafuta matibabu zaidi, kwa maana hapa imeshindikana. Lakini walikataa kabisa kunisikiliza. Mwisho wa siku daktari mmoja alikuja ambeba karatasi nyeupe plain paper na majibu ya ECG na kunishurutisha niandike kuwa nimekubali kuondoka hospitali kwa ridhaa yangu mwenyewe. Nikaandika pale, akaniambia nimtafutie na shahidi. Bahati nzuri alikuwa mdogo wangu pale, akawa shahidi, tukaweza tukasaini, tukaondoka. Nikamwambia naombeni basi mniandikie angalau dawa za kwenda kutumia. Cha kusikitisha, ndugu waandishi wa habari, badala ya kuandikiwa dawa zile kwenye prescription, walichukua box lililokuwa chafu chini wakaandika zile dawa, wakaniambia nenda kanunulie huko nje. Sikukataa, niliweza kuondoka na nikaenda kununua zile dawa huko nje. Ingawa nilipata changamoto kwa sababu nilikuwa sina karatasi halisi inayoonyesha imetoka hospitali, ambayo ni form, prescription form, ambayo inaonyesha kuwa imetoka hospitali na nilikuwa natakiwa nitumie zile dawa. Tarehe 20 Januari mwaka 2025 Ilipofika kuanzia saa 2 usiku wakaanza kunitumia message kwenye simu kwa kuniambia kuwa majibu yangu tayari ya damu yamekwisha toka. Lakini sikuweza kuja siku hiyo tena hospitali. Tarehe 21 mpaka saa 12:49 asubuhi wakawa bado wananitumia message hizo hizo, karibu message zipatazo 10 na 13, 14. Kesho yake nikarudi, ambayo ilikuwa tarehe 21 siku ya Jumanne. Saa 6 nikafika pale kitengo cha dharura, nikajitambulisha, nikawapa na kadi ambayo walinisajili kwa kutumia kadi namba 83630. Baada ya kuchukua kadi hii, wale madaktari wakanizungusha karibu dakika 50. Baada ya hapo walikuja daktari mmoja na kufungua kompyuta, akaanza kunisomea majibu. Majibu aliyokuwa ananisomea na kile ambacho walichokuwa wananiambia jana vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Kwanza kabisa aliniambia damu yako kiasi cha damu kiko 15 ambacho ni kizuri, na wakati mimi sikuenda kupima kiasi cha damu. Akaniambia sina maambukizi yote kwenye damu. Nikamwambia lakini dokta, kuna kipimo changu cha ECG na X-ray nilichokifanya nacho kinasemaje? Hapo ndo wakawa wameshindwa kukizungumzia hicho kipimo. Yule katibu alivyosikiliza yale maelezo yangu aliridhia nayo na akatoa amri, alipiga simu nichapishiwe majibu yangu mara moja. Na kweli nilirudi pale maabara, ingawa maabara nao walianza kunilalamikia, lakini waliweza kunichapishia majibu ambao ni haya hapa. Baada ya kutoka kwa katibu na nikiwa mgonjwa, ninazunguka sehemu zote hizo kuomba majibu yangu tu ambayo niliokuwa nimeyapima jana yake, na wao wameniambia niende nikayachukue. Sikuishia hapo, nilirudi tena mpaka pale kitengo cha dharura na nikamwambia madaktari, ninaomba kwa maana majibu angalau nimeyapata, ninaomba waniandikie rufaa niweze kwenda kwenye matibabu sehemu nyingine. Bado madaktari waliniambia natakiwa nitoe milioni 3.5 pamoja na milioni 2.800,000. Nikamwambia kwa sasa hivi hilo swala sina, lakini je, ni lazima wanipeleke kwa ambulance wakati mimi naweza kutembea? Je, sitaweza kufika Muhimbili kwa kutumia usafiri mwingine? Na kipindi hicho mimi naongea tayari nilikuwa nimeshachukua gari, nimekodisha gari, nimejaza mafuta niweze kwenda Muhimbili, lakini walinikatalia kabisa kunipa ile rufaa. Niliondoka nikaenda nyumbani. Siku ya tatu nilirudi tena na nikawaomba, na nilikutana na baadhi ya madaktari nikawa nawaeleza pale, wakawa wanasikitika, wanauliza ni kwa nini wanakunyima majibu yako, rufaa yako. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuelewa, labda ni utaratibu wa hospitali yenu hii. Wakaniuliza, je, unalipa keshi au unatumia bima? Nikamwambia mimi nalipa keshi. Wakaniambia ndio shida inaanzia hapo. Nikaona haina shida, mimi nikavumilia, nikaanza kutumia zile dawa. Nimetumia zile dawa nazo zikaanza kunichosha. Kwa mpaka sasa hivi waandishi wa habari ninavyokuja kuongea na nyie, nimenyimwa barua yangu ya rufaa. Majibu haya nimepewa baada ya kuzungushwa. Mpaka leo bado sijapata matibabu yoyote yale, na Mount Meru hawanidai hela yoyote ile. Matibabu ya awali, risiti ya kwanza ambayo naomba kama mwandishi unaweza ukaizoom, inaonyesha hapa chini nililipa 254,000. Nililipa cash na nikapigiwa muhuri wa paid, na nilipewa control number nyingine ya kwenda kulipia shilingi 194,000. Na mbali ya hapo waliniua kinafsi kabisa. Naweza kusema waliniua kinafsi kwa sababu waliniambia ni dakika 120 za kuishi duniani, ambao zilinipelekea mimi mwenyewe nimeathirika kisaikolojia. Sikuweza kuelewa hizo dakika walizipatia wapi. Kwa hiyo matisho yao wakawa wananiambia kuwa dakika 120 ndo zitakazoniweka duniani. Kwa hiyo nikitoa hiyo hela watanichoma sindano, wanipe vidonge niweze kwenda mbele ya safari. Lakini cha ajabu, waandishi wa habari, leo ni karibu nakimbilia wiki moja, wiki ya pili, dakika 120 zimekwisha. Kwa hiyo ina maana wale ni afadhali wangeniua kimwili kuliko walivyoniua kinafsi.
Baada ya kuzungumza na Noel Cloud ambaye ametupitisha katika changamoto alizokutana nazo katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru mkoa wa Arusha, tumemtafuta mganga mkuu wa hospitali ili kupata ufafanuzi juu ya jambo hili, na hapa anazungumza.
Sasa mimi sielewi hiyo 300,000 kidonge cha milioni 3 anakitolea wapi? Kwa hiyo ukiangalia Kwa hamna kitu kama hicho, hakijawahi kuwepo katika hospitali ya serikali yoyote ile.
Milioni 3,500,000.
Wala hiyo hospitali haijawahi kufanya, wala sio hospitali ya biashara. Kwa hicho kitu hakipo na wala hakuna bei yoyote ya kwenda KCMC ya shilingi milioni 2.
No.
Hakuna hicho kitu kiongozi. Ungekuja ofisini tukakueleza.
Akashindwa kulipa.
Unajua ukiniambia mimi simjui mgonjwa kwa sababu ndio nasikia kwako. Ukiniambia nitoe ufafanuzi, nitakwambia kitu ambacho nakifahamu ambacho hicho kitu hakipo. Umenielewa? Hakipo hicho kitu, hakijawahi kutokea na hakipo na hakiexist.
Kwa hiyo
Mimi ni administrator, sio niliyemhudumia mgonjwa.
Lakini pia una mamlaka, wapo chini yako, maana yake baadhi ya
Wewe ndio unanipa taarifa, wako chini yangu, lakini si lazima ufanye uchunguzi kiongozi. Kwa hiyo mimi hapa, wewe unatarajia tu mimi kwamba nijue kila kitu. Hapa panalazwa wagonjwa zaidi ya 400. Ninaweza nikajua wagonjwa 400 wote?
lakini
Hakuna hicho kitu. Na ni vizuri kabla hujatoa habari, njoo hospitalini ufanye uchunguzi, hoji, tafuta hata watu wawili, hoji watatu, muulize kama kuna mtu yote hapa amewahi kuuziwa kidonge cha bei hiyo. Then uangalie, kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa anakuja kwako ili kutaka tu iye nani. Hakuna ambulance, bei ya ambulance, yani ambulance yenyewe ni sawa sawa tunafanya bure, kwa sababu mtu anatoka hapa kwenda pale analipa shilingi 60,000. Kutoka hapa kwenda KCMC ni shilingi 60,000. Tena wengine hawana uwezo, asilimia zaidi ya asilimia 45 hadi 50 wanaenda bure. Leo ukiniambia mimi milioni 2 nashangaa hicho kitu. Ndio maana nakwambia hakuna hicho kitu katika hospitali yoyote ya serikali. Hicho kitu hakijawahi kutokea.
ikafika, yes,
Hata hapa ninasafirisha mtu kupeleka JKCI bure Dar es Salaam.
Sawa, ikafika
Mtu na JKCI ukichukua hapa private ambulance ni 1,800,000. Mimi namtoa hapa nampeleka huko bure. Wewe mtu anakuja anakwambia amechajiwa milioni 2.